Wakati wanalalamika usawa umekaza, yani life kidogo mambo yanazidi kuwa magumu, nyundo fulani zinakaza hivi, tunafahamu. Lakini Paula anakuprove wrong kwamba maisha bado yapo. Hasa si unajua siku hizi kuna usemi unaitwa fanya sana kazi lakini usisahau kuishi. Rayvanny bwana sasa hivi sawa, lakini sio mbaya. Ngoja tupite na Watanzania. Watanzania bwana wanasema hii jeuri hii waga zina mwisho bwana. Lakini pia wakati nasubiri hapa kukupa baadhi ya tips hapa na maoni ya Watanzania kuhusiana na anachokifanya Vanny Boy, hembu tuambiane pia kupitia sehemu za maoni hapo chini, kwani kuna ubaya gani kumfanya yule ambaye wewe unampenda akaenjoy? Yani kuna tatizo gani la kumfanya mtu mpendaye akarabata bwana? Kwani shilingi ngapi? Hicho kiasi kidogo ambacho unacho basi sawa, jikaze tu hicho hicho, afu mfanye yeye aweze kujisikia anapendwa kama ambavyo anafanya Vanny Boy kutokea WCB, lakini pia Next Level. Mimi na enjoy tu, sijui kwa nini nikimtizama Paula kwa haya ambayo anayofanya. Hasa sikiza, Paula sasa hivi yuko Zanzibar. Zanzibar mji wa raha huu, mji ambao ukitoka kwenye stress zako bwana, afu unahitaji kuenjoy, yani ile kupunguza ma stress na nini, basi unatakiwa ujisogeze pale. Pale kuna vitu kibao kama ambavyo ukimtizama bidada Paula anachokifanya, yani katika vile vitu kibao, yeye pia anaonyesha kwamba Zanzibar kuna vitu kibao. Lakini tupeane angalizo hapa, usije kujisogeza huko alafu mfuko umelala, yani haujatuna kabisa, afu unataka kujisogeza eti ngoja na mimi nionyeshe umafia. Asa Rayvanny kwa jeuri ambayo anampa Paula inaumiza girls fulani hivi, mimi naamini. Hapa ndo utasikia Waswahili wanasema mtaachana tu, nyendeleeni, yani tambeni, lakini ikifika mahali mtaachana tu. Na nafikiri hiki ni moja kati ya kitu ambacho raia wengi wanatamani kuona, kama Paula ataachana na Vanny Boy life litakuwaje? Sasa unajua Paula pia kishua fulani hivi, mama yuko vizuri pia, afu mzee wake si ndo P Funk eh? Yuko na pesa pia, licha ya kwamba ni mzee ambaye alisema kuna time hapendezewi sana na malezi ambayo mama yake anamfanyia, yani Kajala namna ambavyo anamlea Paula, mzee ni kama alikuwa havutiwi kabisa. Baadaye akasema sawa, lakini Kajala mwenyewe ashaifunguka kwamba anamtreat vizuri sana na huwa anamtia nako zina stiki za kutosha tu pale ambapo binti anateleza. Sema raia wanaona kama mama anadekeza sana binti hivi. Asa moja kati ya kitu ambacho nataka kufahamu pia, Paula juzi kati katoka nje kwa ajili ya masomo na ameingia TZ sasa hivi. Kwa hiyo inabidi ya refresh mind jamani, au vipi vipi? Au mimi ndo naongea vibaya? Lakini mimi nadhani inabidi kidogo na refresh mind na nini, ametoka nje mtoto hasa TZ, tupunguze hii milawama. Nimecheki hapa kupitia sehemu ya maoni, kuna mshikaji anasema zitaisha tu hizo akiondoka Vanny Boy. Alafu kuna jamaa anasema Rayvanny anatumia mitonyo hovyo, hawa wanawake hawa yasije kukukuta Mr Nice. Unajua hizi pesa ambazo mtoto anatamba nazo inaonekana kama ni Vanny Boy ndo anampa jeuri hivyo, ukifuatilia maoni ya watu wengi. Lakini fahamu tu kwamba mtoto kasharudi TZ na yuko Zanzibar, anaponda zake raha, yuko kwenye jiji la maraha pale kidogo hapa na pale, swim kidogo, umeingia baharini huko, umeangalia vitu vya hapa na pale, umeingia kwenye hoteli kubwa, umezunguka hivi na vile. Hapa ndo pale ambapo tuliambiwa tafuta sana pesa but usisahau kuishi. Sasa sisi Waswahili si tunasahau kuishi, maisha yametupiga nayo, sio mbaya. Mimi natamani kuona comment yako na maoni yako pia kupitia mahusiano ya Vanny Boy pamoja na Paula, lakini hili bata lisituumize hivi jamani. Ifike sehemu tukubali tu kwamba kuna maisha baada ya bata, lakini kuna bata pia baada ya maisha. Sio unapambana tu kila siku unazitafuta. Hasa kama uzikuti ndugu yangu, si utafia kwenye kuzisaka. Ukipata buku chukua 200 nenda kaenjoy, ukipata 10,000 chukua buku yako nenda kaenjoy, ili tu nenda ka spend money for no reason. Au vipi vipi? Asa leo mimi sina kubwa zaidi, but nataka nikufikishie ili bata la mtoto Paula the way ambavyo ana enjoy. Lakini pia nitakaotamani nitakaofahamu raia the way ambavyo anampa onyo Vanny Boy asije kuwa Mr Nice. Sasa unadhani Paula anaweza akampulula Rayvanny kweli jamani mpaka afikie huko? Kabata kadogodogo tu haka. We milioni.
Mimi ni Sambo, nachokitazama kinaitwa Gossip Unlock. Dakika chache I will be back here.